Pride.
Na wananchi wenzangu, asalamu alaikum tena. Mimi kazi yangu ya leo ni ndogo tu, kama nilivyosema, tunaamini zaidi kwenye vitendo kuliko maneno, na hata mkutano wetu wa leo ni mwendelezo wa vitendo. Wakati tunaanzisha Chuga Cup, watu walifikiri tunatania. Tulifanya shughuli yetu ya kwanza kwenye hoteli ya Grand Melia, tuligawa vifaa kwa ajili ya hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni hatua ya mzunguko. Palikuwa na timu 32 zikacheza zikamaliza, zikabaki timu 16 bora, na zenyewe zikacheza, zimebaki timu 8 kwenye hatua sasa ya robo finali. Leo tuko kwenye hatua sasa nyingine ya kugawa vifaa. Tutagawa jezi kwa ajili ya timu ambazo zimefanikiwa kuingia robo finali, na timu zenyewe zimeshatajwa hapa: Namanga, na Monduli, tuna Elelai, tuna Sinoni, tuna Kati, tuna Balaa na tuna Moivalo. Jiji la Arusha timu zote zilikuwepo, lakini hawa ndio wamebarikiwa kufika hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wote wa kata, viongozi wa chama, wananchi mbalimbali, viongozi wa timu za mpira. Tunajua hii kazi sio kazi rahisi. Pamoja na kuwa na udhamini, lakini haudhamini kila kitu. Udhamini unadhamini baadhi ya mambo, lakini vitu kama usafiri wa wachezaji, kipindi chote hicho kuwahudumia wachezaji, kuhakikisha kwamba wanaacha masuala mengine, wana concentrate na mpira, kuna namna ambayo mnafanya kuwashawishi ili waendelee kubaki. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa, na hata nyie pia ni sehemu ya wadhamini. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaomba tuendelee kushirikiana kwenye jambo hili muhimu. Lakini tunaishukuru pia serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya kwenye jiji letu la Arusha. Mtaona majimbo yako mengi nchi nzima, hata katika Arusha hii majimbo yako mengi, lakini utaona neema nyingi na baraka zinakuja kwenye jimbo la Arusha mjini. Ukiangalia idadi ya lami tunazopata Arusha mjini huwezi fananisha na maeneo mengine. Ukiangalia mradi wa TACTIC kwa mkoa mzima wa Arusha umekuja kwenye jimbo la Arusha mjini peke yake. Ni mradi ambao wenzangu wameusema vizuri, unakwenda kujenga barabara za lami kwenye kata mbalimbali. Kuna awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza tunajenga barabara ya lami kwenye kata ya Sinoni, inaitwa barabara ya Engo Sheraton kutoka pale NSK Lelini, unashuka huku chini Engo Sheraton mpaka kushuka kwenye dampo ya kule Muriet, tutajengewa kilomita 4.8, na tumeambiwa juzi kwenye ziara kwamba atakuja kwanza Walima Consultant ambao anategemea kufika mwezi huu tarehe 16, lakini taarifa nilizozipata wamewahi. Kuanzia leo wameanza kwenda site kule maeneo ya Sinoni, watakutana na wadau mbalimbali ili kucheki masuala yanavyokwenda. Lakini tarehe 15 ya mwezi wa 11 mkandarasi mwenyewe atakuwa ameshafika site, tutaona mitambo na masuala mengine. Lakini mradi pia wa TACTIC utakwenda kujenga barabara ya lami kule kata ya Olasiti ambako tutakuwa pia tuna ziara siku ya Jumamosi. Tutaanzia pale kwenye kituo chetu cha maombi cha Safina, itakwenda mpaka kanisa la Katoliki, itakwenda kule kituo chetu kile cha Mwisho Haisi, itatokea mpaka kule chini kwa Mlombo, na itakuwa ni kilomita 3.96, ni kama kilomita 4. Lakini barabara pia itajengwa ya Oljoro kutoka roundabout ya kwa Mlombo kilomita 1.4 itakwenda Bondeni City ambako tunakwenda kujenga stendi ya kisasa. Maana wananchi wengi kilio chetu kikubwa moja na barabara za lami ni stendi ya kisasa. Nataka niwahakikishie kwamba stendi itajengwa na tumehakikishiwa kwamba ndani ya mwezi huu wa 10 wa mwaka 2023 tenda itatangazwa, mkandarasi atapatikana na atakwenda site, tutajenga stendi na minong'ono yote itaisha na tutakuwa sana stendi yenye hadhi ya kisasa ambayo hadhi inayoendana na jiji letu la Arusha. Kwa hiyo kazi inaendelea kila mahali na hizi kazi hazijileti zenyewe. Nilisema kwenye mkutano wangu wa Sinoni, hakuna maendeleo yanayokuja bila kupigiwa debe. Na ndio maana kwa mfumo wa nchi yetu tunao kwanza viongozi wa serikali za mitaa kwenye ngazi yao, wao ndo wanaanza kuibua kwa maana ya wenye viti kupitia mikutano wao changamoto mbalimbali zilizopo. Wakimaliza wanapeleka kwenye ngazi ya kata, Mheshimiwa diwani anazichukua na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Akimaliza anapeleka kwenye baraza la madiwani, vinaanza vikao vya kamati ya fedha ambavyo mbunge kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati ya fedha, anakwenda kwenye baraza la madiwani kwa nafasi yake pia ni mjumbe, anashirikiana na madiwani walioko pale ili kujenga zile hoja. Hatua zote zikikamilika zile, yanabaki kuwa ni mapendekezo. Sasa ili yaweze kupitishwa lazima yaende kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana kila mwaka Mwezi wa 3 mpaka wa 6 mwishoni, bunge linakutana maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti zote nchi nzima, kuanzia masuala ya TARURA, ukienda masuala ya halmashauri zote nchi nzima, ukienda kwenye mamlaka ya maji, ukienda TANESCO na serikali yote kwa ujumla. Hakuna bajeti inayotumika bila kupitishwa na bunge. Na katika jimbo la Arusha mjini ni mtu mmoja tu anayeruhusiwa kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuchangia, ni mbunge na sio mwingine. Kwa sasa anaitwa Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo ukiona bungeni wanachakata mambo, unaambiwa kwa sasa nataka tujenge viwanja vya kisasa vya mpira. Katika mikoa yote Tanzania tunachagua mikoa miwili. Katika mikoa miwili tunachagua majimbo mawili, jimbo la Dodoma na jimbo la Arusha mjini. Basi mwambie jirani yako hakuna sauti nyingine iliyopaza pale ndani zaidi ya sauti ya Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo akitokea mtu yoyote akasema unajua mambo haya mbunge hahusiki, narudia tena, wakumbusheni kazi za mbunge. Kazi ya mbunge ni kutunga sheria, kazi ya mbunge ni kusimamia serikali, na kazi ya mbunge ni kupitisha bajeti. Atuambie nani kwamba uwanja unaweza ukajengwa bila kuwa na bajeti? Atuambie nani barabara inaweza ikajengwa bila kuwa na fedha, bila kuwa na bajeti? Atuambie nani maendeleo yoyote yanaweza kaenda kokote bila kuwa na bajeti? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ukiona tumefanya kazi yetu, mwenyekiti wa mtaa kafanya kazi yake, diwani kafanya kazi yake, mbunge kamalizia kazi ambayo wenzake wameianza, alafu anakuja mtu mwingine yuko bize, anapiga picha, anabeza na nini. Nyinyi mnatakiwa tu mumtie moyo, kwa sababu anaiendeleza kazi ambayo mwenyekiti alianza, diwani akaifuata, akaiongezea nguvu, mbunge akaimalizia bungeni, alafu naye anakwenda kumalizia utekelezaji wa kazi iliyobakia. Kwa hiyo niseme vizuri, kwa sababu unaweza ukawa pia kiongozi na usijue kazi ya mbunge, kwa sababu hujawahi kuwa mbunge. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuwakumbusha watu wajibu wa uongozi. Kwa hiyo yote haya pamoja na mwenyekiti wa mtaa kufanya kazi, diwani kufanya kazi, mbunge kufanya kazi, lakini kiungo chetu kikubwa kuliko vyote ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ukienda bungeni mtazungumza, mtapitisha mambo, mtatoa mswada, si mtafanya, lakini yule mswada ili uwe sheria lazima rais atie nini? Atie saini. Hiyo ni tafsiri yake ni kwamba maendeleo yote na masuala yote ya nchi hii ili yakamilike, mtu wa mwisho kabisa kuhitimisha pale ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza ukazungumzia maendeleo ya nchi ya Tanzania bila kumuhusisha rais, na rais wetu hakuna mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunategemea pia siku ya fainali pia tutatafuta kina mama wale wanaofanya biashara ndogo ndogo. Huwa wanapita maeneo mengine kuta mama wanafanya biashara ndogo ndogo usiku, wako mahali giza, hakuna taa, hata ile taa ya sola hawana. Na yenyewe pia tutaweka utaratibu, tukipatiwa mama kama 100 ambao wana shida kabisa na taa za namna hiyo, siku ya fainali pia tutawagawia taa hizo 100 za sola, ili mara baada ya mashindano haya waende pia wakapate mwanga wa uhakika, wakaendelee kutafuta riziki, na mwisho wa siku waende wakawasaidie vijana wenzetu, kwa sababu hata sisi pia tumelelewa na mama wa namna hiyo, kwa sababu mamangu amenilea kwa kuuza uji, baba yangu alikuwa dalali pale sokoni Kariakoo. Kwa hiyo maisha ya upiganaji ndo maisha yangu. Na ukiona mahali, nasikia shehe unasema, ukiona mahali kuna vita, kwanza mimi kwa tabia yangu huwa na survive kwenye crisis. Yaani ukifika mahali kuna misukosuko pale, yani mimi ndo kama ndo nasikia raha. Kwa wale mnaposikia vituko, mkiona misukosuko, mkiona watu wanaongea kama wamechanganyikiwa vile na nini, mimi wananipa raha na burudani kabisa, wala hata sijaipata stress hata siku moja. Wasipofanya hivyo wananipa tabu, kwa sababu mimi nasikia raha wanavorukaruka vile kama maharage yanavyotaka kuiva. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisisitize tu hilo, lakini naomba nimalizie kwa kuwaomba tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Arusha ametupendelea sana. Tulilia wakati wa kampeni, hakuna mikutano Arusha. Toka Rais Samia ameingia, mikutano ni mingi sana. Sio mikutano tu, hata yeye mwenyewe anakuja mara nyingi zaidi. Na sisi mikutano ikija kwetu, fursa ni kubwa zaidi. Wanaokuja kwenye mikutano watahitaji kumbi kama hivi, watazitumia. Wakija kwenye mikutano watahitaji mahali pa kulala.
Hoteli zitapata watu, gesti zitapata watu na maeneo mengine mbalimbali. Watapita kununua vitu mbalimbali. Kwa hiyo mzunguko wa fedha kwenye jiji letu unaongezeka. Kwa hiyo tuendelee kumwombea heri rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa ujasiri kupambana na shughuli mbalimbali za kiuongozi kwenye nchi yetu, na sisi tuendelee kumuunga mkono kwa sababu yeye na sisi ni kitu kimoja. Yeye anatokana na Chama cha Mapinduzi na mimi ni mbunge natokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na niko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kugawa hizo jezi. Asanteni sana. Nilidhani pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu. Wadhamini wetu hao wamejitoa sana. Na tumeanza nao wakati bado hali ni giza kabisa. Leo angalau kuna mwanga kidogo. Wenzetu wa Tanfoam tumeona magodoro yao ni bora kabisa, alitumia babu mpaka mjukuu leo analitumia. Tumepata wadhamini wetu pia wa Reliance ambao wanahusika na masuala ya insurance. Naona wako na wametuambia na bima za aina mbalimbali, kutaka bima ya maisha, kutaka bima ya afya, kutaka bima ya vifaa mbalimbali kama ni gari na vitu vingine. Ukifika Reliance ni moja ya kampuni ambazo ni za uhakika na za kuaminika. Lakini tunao pia Vodacom na yenyewe pia tumeshirikiana nao kwa muda mrefu na bado tuko nao pamoja. Tunao wenzetu wa Mega, najua Mega wana kundi kubwa la vijana, wana Kvant, wana Mega Beverage yenyewe. Lakini pia tunao wenzetu wa Kibo Palace ambao kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu Kibo Palace leo kupitia mwenyekiti wake mzee wetu Mzee Laswai ametukubalia kwanza kutoa ukumbi huu bure kabisa, maana asije mtu yoyote akasema kwamba amelipia ukumbi. Huu ukumbi ni mchango wa mmiliki wa hoteli hii na mwenyekiti mzee wetu Mzee Laswai, lakini pia hata ile breakfast mliyopata pale ameichangia mwenyewe. Tulikuwa tumeomba bili tupewe, akasema hapana, hiyo niachieni mie, hao vijana ni vijana wangu, kwa hiyo mimi pia nina wajibu wa kuwaunga mkono. Kwa hiyo tumshukuru sana mzee wetu na tumuombee kila laheri kokote aliko. Alikadhalika pia hata wenzetu kipindi kile tunaanza ya mambo, watu ambao tumeshirikiana nao sana kwa kweli ni chama cha mpira mkoa wa Arusha. Wamefanya kazi kwa moyo sana, kwa kujitolea sana. Mtu asielewa anaweza kafikiri kwamba kuna kitu chochote wanapata. Mimi narudia leo tena kwa mara ya pili, hakuna kitu wanachopata, wanajitolea. Kwa sababu budget haijakuwa na fedha yoyote kwa ajili ya chama cha mpira. Budget imeelekeza kwa ajili kama kukaa chaki kwenye uwanja. Budget iliyopo ni kwa ajili ya kulipa waamuzi siku za kuchezesha, lakini hakuna chochote ambacho wananufaika kama chama cha mpira. Wanajitolea kwa sababu ni watu ambao wanapenda masuala ya michezo na wanadhani mashindano yakifanikiwa na wao pia ni sehemu ya mafanikio, kwa sababu ndiyo kazi yao kusimamia michezo katika mkoa wetu. Lakini leo kipekee kabisa ni washukuru sana wenzetu wa Lake Energies. Leo hapa hii ni lasharasha tu, lakini mvua yenyewe inakuja. Tuna mpango siku ya fainali tutagawa majiko ya gesi 100 bure. Sasa hivi tunatafakari tu hao watakaopewa bure ni kina nani? Maana lazima wawe watu ambao kweli wanakuwa umewaongezea nguvu. Maana unaweza ukatoa bure afu unampa mwenye uwezo. Kwa mapendekezo tumepata mengi. Tulishagawa majiko huko nyuma, tuligawa kwa mama ntilie kwenye masoko mbalimbali. Tumegawa soko la Kilombero, tumegawa soko la Samunge, tumegawa soko kuu, tumegawa na maeneo mengine. Safari hii sasa tumeomba maoni, tumepata mapendekezo kwamba tuwafikirie wale vijana wanaofanya kazi kwenye saluni, tuwafikirie wale vijana wanaofanya kazi kwenye baadhi ya baa zetu. Shehe utanisamehe kwa sababu nao wanatafuta riziki. Tuwape na wao angalau fursa ili wakitoka hizo shughuli ngumu wakirudi nyumbani tena wasianze tena kupuliza moto na kuni, watumie gesi, mazingira yawe salama zaidi na wao wasipate changamoto kubwa zaidi. Majiko 100 ninayozungumza tayari yapo, sio kama ni majiko kwenda kutafuta, na majiko haya sio kwamba yatatolewa na Lake Energies. Haya majimbo yatatolewa na mbunge kama sehemu ya kuwaunga mkono Lake Energies kwenye ile siku ya finali.
Lakini tumeona ametuambia kwamba bei zao ni nzuri. Na mimi niliposikia ni 33,000 nikashtuka kidogo, nikaona mbona kama bei ni nzuri sana. Bei.
Wengi walitamani kuwepo, lakini kwa ajili ya neema za Mwenyezi Mungu pia wameshindwa kuwepo siku ya leo. Hiyo ndio la kwanza, lakini zaidi ninaishukuru kampuni ya Chuga Cup ambayo tuna mashirikiano nao kwa kipindi cha miaka mitatu na huu ni mwaka wa kwanza, ambao ndio wawezeshaji hasa wa mashindano haya. Kampuni hiyo ya Chuga Cup iliyoko chini ya mheshimiwa mbunge wetu inafanya vizuri, na sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha imekuwa faraja kubwa kwetu sana. Sisi watu wote tulioko hapa mashahidi ndani ya mkoa wetu wa Arusha tumekuwa na kipindi kirefu sana pasipokuwa na wadhamini kwenye mashindano tofauti tofauti, lakini sasa ni rasmi tuko na Chuga Cup na haya yanayoendelea mnaendelea kuyaona. Tunawashukuru sana. Zaidi tunawashukuru pia wadhamini wote ambao tuko nao, Reliance, Mega Beverage, kwamba litafanyika siku ya kilele, tayari kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo tunazidi kuwashukuru, lakini zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kufanikisha nchi yetu kuwa mwenyeji wa mashindano ya Afrika mwaka 2027, na zaidi mkoa wetu wa Arusha kuwa sehemu ya mikoa ambayo mashindano hayo yatachezwa. Tuna kiwanja ambacho kinatarajia kuanza kujengwa muda mfupi sana kutokea sasa katika kata ya Olmoti, lakini maboresho kwenye uwanja wetu mkubwa Sheikh Amri Abeid na yenyewe atafuatia. Na hii imekuwa fursa. Tumekuwa na changamoto ya viwanja sana ndani ya mkoa wa Arusha, lakini kupitia mashindano haya ya AFCON maana yake kutakuwa na viwanja vingi sana, kwa sababu mojawapo ya uhitaji ni viwanja vya mazoezi vyenye quality ya kidunia, na hilo linafanyika chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Joseph, mwenyekiti wa mashindano mkoa wa Arusha.
Mwenyekiti, kimichezo michezo basi changamka.
Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana waandaaji wa mashindano haya, lakini kuwashukuru pia nyinyi wanahabari. Mashindano haya kwa ujumla yamekuwa na hamsha hamsha kubwa na ushindani mkubwa kwenye hatua ya 36 bora mpaka sasa hivi tunapoenda kwenye hatua ya robo finali. Tumekuwa na changamoto baadhi, lakini tumeenda kuzitatua tukiamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo tunasema tunawahitaji na tunawaomba wadau wengine wafike viwanjani waje kuzitia motisha timu zetu hizi ambazo zimepata bahati ya kufika robo finali, ili basi vijana hawa, na lengo ya mashindano haya kuhakikisha kwamba vijana wakae vijiweni bure, hawaendi kwenye starehe ambazo ni hatarishi, wafike viwanjani waweze kupata burudani.
Wa Lake Energies Group kwa Mheshimiwa Mrisho Gambo. Kwa kweli wamenipa salamu. Wameniambia kuwa wameziona shughuli za mbunge anazozifanya ambazo ni shughuli nzuri kabisa. Kwa hiyo hata mbunge alivyombisha hodi Lake Energies, wakaona ni bora na brand yao ambao ni Lake Energies iweze kumshika mkono, iweze kumuunga katika zoezi zima hili la Chuga Cup, iweze kudhamini vijana waweze kupata ajira kupitia michezo, waweze kurudisha afya zao ziwe vizuri. Kwa hiyo Lake Energies tumejidhatiti na tuko imara kabisa na tunajivunia kwa kudhamini haya mashindano makuu kabisa ya Chuga Cup, na tunaamini yatafika mbali. Na kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaunga swala la michezo na yuko mbele kabisa. Kwa hiyo Lake Energies tumeliona hilo na ndio maana tumedhamini mashindano haya. Huu mtungi mdogo ni shilingi 33,000 tu. Kuna mkubwa wake ni shilingi 70,000.
Uwanjani Chuga Cup ikiendelea na Lake Energies tutakuwepo pale, ngi yetu itakuwepo. Naomba wananchi wote kwa ujumla mkaribie. Mheshimiwa, na ninakutakia kila la heri katika mashindano haya, na nyie wana Arusha, ninatakia kila la heri na tunawapenda na tutarudi tena Arusha na tutazidi kuwa support tena na tena. Milango iko wazi ya Lake Energies na tutarudi tena. Asanteni sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.